Rashid Shangazi, ni mjumbe ambaye nimejiuzulu kwenye bodi ya klabu ya Simba. Nataka niuthibitishie umma wa wanamichezo na wanasimba kwa ujumla kwamba ni kweli nimemwandikia mwekezaji wetu Bwana Mohamed Gulam Dewji Mo barua ya kumuomba kwamba nijiondoe katika bodi tangu tarehe 2 mwezi wa 6. Nimefanya hivyo kama sehemu ya uwajibikaji kwa namna ambavyo hatukuwa na matokeo mazuri katika takriban misimu hii miwili. Sasa mimi kama kiongozi nimejitathmini, nimeona kwamba inawezekana kuna mahali ambapo hatukufanya vizuri sana, basi uungwana ni kupisha ili mwenyekiti na mwekezaji wetu aweze kutengeneza safu upya ya bodi ambayo itakwenda kuisimamia Simba Sports Club iweze kuwa klabu ambayo irudishe utimamu wake katika kuchukua vikombe. Kwa hiyo taarifa hizi ni za kweli na ni sahihi kabisa kwamba nimemwandikia binafsi kwamba naomba kujiuzulu. Neno moja kwa wanachama, niwaambie kwamba uongozi ni kupokezana na uongozi ni unahitaji mshikamano na uongozi unahitaji nguvu ya pamoja. Wasiache timu, waendelee kuisapoti timu wakati wote, haswa kipindi hiki ambacho tuko katika mapito. Sisi tumewajibika ili tujipange upya, lakini maana yake tutakuwa na mchango ambao tutaendelea kuutoa kwenye timu kwa kadri ambavyo itahitajika. Lakini wao kama sasa wanachama na mashabiki na wapenzi, wanachopaswa ni kuwa karibu zaidi na timu katika kipindi hiki, na haswa tunapoelekea sasa kukamilisha ule mchakato wa transformation. Maana yake sasa wameona pia limetoka tangazo la kuanza kutafuta mkurugenzi wa wanachama na washabiki. Maana yake tunaenda sasa kwao kwa ajili ya kusajili wanachama na mashabiki ili kuwa na nguvu ya pamoja na kurudisha ile slogan yetu ya Simba nguvu moja.